Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Uinuliwe mpira.
Changamoto ya upatikanaji wa maji kiukweli ilikuwa ngumu, ugumu wake kwa sababu maji tunapata mbali, tunapata visimani, yanakuwa makali.
Inua. Moja inua, moja atoa. Moja atoa.
Kwa hiyo baada ya kunani hii mradi huu tunashukuru sana kupatikana kwa mradi huu, na tunashiriki kikamilifu katika harakati za ujenzi wa mradi. Matarajio yangu kwamba kwanza itakuwa hatuna usumbufu, alafu pili hata ZAWA tutakuwa wepesi zaidi kulipa, kwa sababu sasa hivi changamoto ilikuwa inatukabili kwamba maji hupati na ZAWA huku yani unapelekewa message ya unadaiwa, lakini pindi utapopata tutafurahia kwa sababu ni tutakuwa ule wepesi upo. Hii ndiyo ipo, lakini jambo lolote kwanza nataka hamasa, kuhamasisha watu, taaluma. Pindi watapopata vitu hivi, basi wananchi atakuwa mwepesi zaidi kutoharibu changamoto, kutoharibu miundombinu ya maji. Wananchi wa Kizimkazi baada ya muda mfupi watarajie mazuri kupitia mradi huu.
Changamoto tulikuwa tukipata kwenye maji, tunasumbuka sisi sana, hususan sisi wanawake tunabeba madoo masafa marefu kwa kutafuta maji. Tunakuwa na mimba hazikai kwenye matumbo yetu kwa usumbufu wa kuhangaika kwa maji. Changamoto iliyotukabili ya maji ni hiyo hapo. Sasa hivi tunashukuru kupata mradi wa maji, tunashukuru sana. Kilichotuhamasisha zaidi ili tushiriki wenyewe kina mama, usumbufu tunaoupata. Usumbufu mkubwa tunaopata kwenye kutafuta shurba ya maji. Tutafaidika sote kina mama na kina baba. Nawaambia wana jamii wenzangu, tuache kuharibu miundombinu ya maji.
Wananchi wa Kizimkazi walikuwa wanapata shida sana ya maji, kwa sababu maji kwanza makali yalikuwemo katika visima. La pili, maji walikuwa wanapata mbali kutafuta maji ya kunywa. Lakini sasa kuja mradi huu, nafikiri watu tunaona wamechangamkia, wanafanya kazi ya kujitolea. Itapofika maji karibu watakuwa wepesi wa kulipa. Na hilo nishahamasisha wananchi sasa walipe maji na wasiwe tena mtu anaharibu miundombinu ya maji. Watu kujitahidi kutengeza miundombinu ya maji ili watu wafaidike, tuyatunze na vizazi vijavyo vije vifaidike na huduma hii ya maji. Hatua tulikuwa tunatafuta pamoja na diwani tunashirikiana ili kuambia watu wazawa kwa Kizimkazi na shida ya maji, na wao wakaja wakaona ile hali na tukashukuru alhamdulillah. Siku alokuja mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, akaichukua hili, na sasa hivi tumepata fadhili alhamdulillah toka Tanzania bara, lakini wakashirikiana pamoja na watu wazawa. Ushauri wangu wananchi walipie maji. Mimi nafikiria sina, ila tu mwingine tuutunze tu mradi. Tuutunze vizuri.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.